Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Isaac na Charles
Wakamshika mikononi mwa Senior Dave, Wakamchukua.
wakachukua jomba.
Lakini baadaye jana, ilikuwa jana ama ni juzi, Charles akapiga simu akasema Ibrahim aachiliwe. Mi sahi mpaka sahi nakuwa niko stressed sababu watu wanangoja kuona tuende Nanyuki tutafuta mama Ibrahim ama tuende Mombasa. So sijui wewe umesema ni wewe mwenyewe hii kazi, na mimi nafanya kazi na ofisa ambaye serikali amenipatia. Sana.
Sasa unajua si ni kuita host ama ni kuita director?
Niite co-host.
Ama host tu. Co-host. Nataka niseme hivi.
Yes sir.
Nimesema mambo spiritual. I don't joke around. Tulia. Kaa tu venye umetulia hivyo, sina shida na wewe kwa saizi. Yeah? Mambo spiritual. Nashindwa. Yeah? Food. Saizi ni miezi ngapi? Ni miezi 9.
Tumekata zaidi.
Mama Ibrahim ashindwa kupatikana.
We.
Like
Ashatolewa hata kidney moja.
Huh?
Kidney moja tulisoma kwa message fulani.
Kwani?
Hata wewe unajua. Wewe si unajua, si waambie ofisa. Kwani hujaambia ofisa hiyo maneno?
Alifanywa aje?
Hana kidney moja huyo mama. Hana kidney moja.
Songa hapa, songa hapa. Unanijua vizuri sana. Songa, songa hapa. Songa hapa.
Anakuogopa.
Songa hapa. Songa hapo.
Ukiambiwa usonge na ofisa unasonga huku.
Ananijua huyu. Tukibaki wawili anajua nini nimemfanyia. Co-host anasema nini? Ulio kitu ulipata unakuwa na habari kwamba huyo mama kwa saizi hana kidney moja.
Sasa hii masaa niko ndani sasa siwezi jua.
Huwezi jua.
Mimi
Ni kitu nasema ni hivi.
Yes sir.
Host. Hatuwezi kuwa tuko tu. More than 7 months, more than 8 months. Mama ya nani hawezi patikana. Nini inaendelea?
Atashangaa.
Mama Ibrahim lazima apatikane.
Tashangaa kwa serikali siku hizi.
So nasema hivi. I'm so much disappointed that mnaambiwa na mtu spiritual kwamba huyu mama ako Mombasa. You don't take steps. Nyinyi mko comfortable. You are in comfortable.
Si mimi mkubwa.
Ni nani?
Acha nikwambie kweli.
Mko na comfort zone.
Nataka
Hapo Mombasa hapa. Mimi niko tayari, nitatumia kila kitu ambacho naweza, tunaenda.
Mimi shida ni mkubwa, acha nikwambie kweli. Shida ni mimi niliwork na Officer Charles na Officer Isaac, najua unamjua.
Namjua vizuri sana.
Lakini hawakuwa kwenda, unaona?
Tunaenda. Wacha tuende huko, tufike huko, tuone ni nini kinaendelea. Huyu anatupeleka kuanzia mwanzo, tunafuatana naye. Nahitaji sana nipate.
Lakini huyu alisema ako Nanyuki. Ama ulikuwa na mpango fulani? Can you speak it? Ongea.
Ananijua nikikuja hapa ataongea. Songa hapa. Songa hapa. Nataka hiyo mbavu hiyo, nataka hiyo mbavu. Hii. Nataka hiyo mbavu.
Ama makaa.
Ai, nataka hii mbavu. Eh?
Hapana.
Leta hii mbavu. Ah, inuka, utaongea, si ndio? Inuka, inuka.
Zungumza. Juu huyu ni alikuwa kwanza kuletwa.
Hiyo mbavu ujue nitamalizia nivunje
Akisema kuna nyuki. Kulienda aje kwa Mombasa?
Lakini si mngerudishia tu Officer Charles tu hii kesi.
kabisa.
Ati?
Mngerudishia nini Officer Charles hii kesi?
Wacha mambo ya kutuambia ofisa mwenye atafanya kazi.
Huwezi chagua mwenye utafanya naye kazi.
Can you detect who can do the work? Sasa tuko na ofisa huyu. Wacha kusema mambo ya Officer Charles.
Utachagua utafanya kazi na nani? Kaa straight, hiyo mbavu nitavunja mahali pamebakia. Nyoroka, kaa pale. Wewe unadhani kuletea chakula niko na furaha na wewe sana.
Hapana afisa.
Chakula yangu unakula na unaongea. Nanyuki nini kilifanyika Nanyuki? Mlipotoka Naivasha mkienda Nanyuki, kulienda aje? Nini kilifanyika? Huyo mama ako Nanyuki ama ako Mombasa?
Hapo afisa.
Wewe nini unajua? Nataka nijue, nataka nisikie kutoka kwako nini unajua.
Nini unajua chenye ofisa hajui?
Kwa Mombasa.
Na mbona kwa anadanganya kwa Nanyuki?
Na Nanyuki ni nini kilifanyika Nanyuki?
Sasa hivyo ni venye tuliona nikaa simu zinatrakiwa.
Ya, mbona signal inapatikana Nanyuki?
Sasa tukatoka.
Signal inapatikana Nanyuki, nini kinaendelea? Talk.
Bwana afisa, ni venye tu tuliona tu tunatrakiwa, tukaona tu tuenda tu Mombasa.
Yeah. So mlipofika Nanyuki, simu yake mliacha Nanyuki au mliteremka naye nyumbani Mombasa?
Iko huko Nanyuki.
Oh, mkaacha simu Nanyuki.
Mliacha? Mliacha wapi?
Kwa Nanyuki.
Mlienda kwa room mkalipa room mkaeka, au mlitupa kwa barabara au mlitupa kwa kichaka?
Tulikuwa hapo tu tukaona tu nikaa tunaweza tu trakiwa, tukaona tu tuache masimu huko.
Nimuulize swali moja, unajua simu bado iko on. Unaona? Hata sisi tukiweka system inaonekana bado inatuma Nanyuki. So haiwezi kuwa ilitupa kwa kichaka. Ndio mimi nauliza, ni nyumba mlienda mkachukua nyumba mkakomboa mkalipa mkaweka simu huko, ama ni mtu mlipatia, ama mliweka hiyo simu wapi?
Hapana, ilikuwa hapo.
Ama ikue waliacha huyo mama na mtu huko.
Juu haiwezi kuwa
Kama hiyo simu bado mpaka iko on.
na iko on, yes, iko ni charge.
Sasa ni one weekend kwani hizi mangi.
Mimi niliacha ikiwa hapana, hapana, hapana.
Ama ufinye makagari.
Niliacha ikiwa na moto.
Utaongea tu vizuri baadaye. Songa huko.
Wacha hii light, director. Wacha hii light.
Wewe hawa nitadeal na yeye vizuri, utapata kujua kwenye vile kunaenda.
Kile tu ningerudishia tu Officer Charles hii kesi.
Hii kesi lazima tumalize na tunamaliza mbio sana.
Mbona sasa mlitoa Charles?
Tukitoka hapa tabaki na wewe wawili, utaongea tu, unajua?
Wewe ongea wewe kwanza.
Hapana afisa.
Yeah, utaongea. Unaona kuongea? Na hii simu yako niko nayo.
Natuzungusha huko.
Tutachunguza kila kitu, tutafungua tuangalie.
Sasa utajua ni ofisa Bernard ako na kesi.
Sitaki mchezo, mimi sitaki mzaa.
Sasa unasikia mpaka anasema turudishie ofisa Charles kesi.
Haizi chagua atafanya kazi, unachagua mtafanya kazi naye.
Kwani unataka ofisa mwenye unataka kazi na yeye?
Hapana. Hapana.
Mshikiwa utafuta ofisa mwenye anataka kufanya kazi na yeye?
Huwezi chagua mwenye utafanya kazi naye.
Hapana.
Ama kuna right kama hiyo mkubwa?
Ninakwanga wapi?
Unajua labda kuna right yenye inasema ati mtu akitaka kuwork na huyo ofisa anasema anataka kuwork na huyu.
Tangu lini? Niletee huyu. Ama kuna mambo mengine mnafanya naye yenye mimi sijui. Yeah?
Hapana.
Yeah. So, kaa vizuri, sit upright.
Lakini afisa,
Songa pale kwa kona, kwa kiti. Songa hapo kwa kiti hapo.
Na ukiambiwa usimame unasimama, ukiambiwa sit upright unasimama.
Songa kwa kiti hapo.
lakini afisa ananitesa sana.
Mimi sijakutesa.
Mimi naumia.
Mimi sasa wewe ukisema unaumia, Mama Ibrahim naye kwenye yuko na tunajua nini anapitia nini.
Sasa tu si ningesema tu niwape.
Wewe si ulipewa kazi na ukachukua kazi na ukafanya kazi yako vizuri.
Afisa, ilikuwa kazi.
Ilikuwa kazi, lakini hawa jamaa unawajua kwa undani sana. Si ndio? Ulijua mpaka mahali penye uliwa drop Mombasa, alafu unakuja kunyamaza hapo nikiongea unataka kuni. Eh? Tatufikisha huko, si ndio?
Afisa, nitawafikisha.
Eh. Hiyo mbavu usishike sana, hiyo mbavu ndakanyaga bado. Chunga isivunjike kabisa.
Pole mkubwa, pole pole pole.
Chunga.
Chukua tu mkononi.
Wewe. Sasa
Kubwa niulize kitu.
vile nimekuwa nakwambia,
Yes sir.
Charles alinieleza kila kitu na sitaki nikirudia. Alikuwa na uwezo na namtambua sana na mheshimu. Ana uwezo wa kufanya hii kesi mpaka mwisho, lakini yeye mwenyewe amepima akaangalia akaona hataweza.
Hata alinipigia simu, nimekuonyesha call. Akaniambia kuna ofisa anatuma pale. Mimi hii kesi sitaki nifike mahali nichukulie any emotions. Acha nikutumie ofisa, kama atanihitaji baadaye ataniambia. So mimi hata sikuwa naelewa ni ofisa yupi. Mimi kushtukia ni ofisa Ben. Hata moyo ukakuwa na furaha tu nikajua kama ni ofisa Ben.
Nataka nasema hivi, mimi saa hizi nakwambia mambo ya masuala ya spiritual sana ndio mimi nazingatia sana. Kuna kazi ambayo utafanya kimwili na kuna kazi ambayo ikifika kimwili unakuta hutaweza.
Yes sir.
Sawa. So tunahitaji, kama mimi nahitaji pia support ya watu ambao wataweza kunisukuma. Mimi nikipita na hii barabara ingine physical nao ni kuna backup ya spiritual.
Kweli wanakuombea.
Mimi mwenyewe nimekuwa nafanya, nimekuwa nikitoka utotoni nikikua, nilipenda mambo ya kanisa sana. Unaona? Hadi hata kuna kiwango nilikuwa naenda theology. Nilikuwa nasomea theology, theological school.
Bible school.
Yeah. Nilikuwa nataka kuwa mchungaji kabisa.
Amina.
Lakini sasa passion ya hii kazi ya utumishi kwa wote ikanikujia sana.
Unajua kuna ibangwa kama huwezi kufanya kazi nchi za mbali, waweza kuwatakasa walio karibu nawe.
Na ndio hiyo. Ndio hiyo sasa.
Unajua labda ulitaka kufanya hiyo kazi lakini Mungu akakuonyesha.
Nilikuwa na tamaa sana na passion sana. Mimi hata kuimba unasikia nilikuwa na bass.
Hey,
Nilikuwa naimba sana, vizuri sana. Kwaya. Naweza kuwa wanaume watatu huko nyuma na hiyo kwaya na bass na pasua bass vibaya sana.
hata soprano uko juu ya soprano.
Hata soprano nikiamua la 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 kanakuja.
La la.
Ya juu ya chini.
Ni ukweli. Yes sir.
Lakini sasa passion ya kutumikia wananchi ikaniingia.
Ni ukweli. Na ndio maana wanasemanga hii kazi.
Na nikajaribu sana kwenda recruitment, unaenda unaanguka unarudi.
Usijaribu kabla uingie.
Nilijaribu sana. Unakuja unaanguka unarudi. Unafika majamaa anakuambia bana uko sawa, uko na mwili smart sana. Uko na height tunataka. Document niko nazo. Lakini unafika pale ndio unaambiwa bana
Sura ikubali.
huja smile vizuri. Sasa utasmile, mwanaume una smile aje?
Kwani askari usmailia watu?
Mwanaume una smile aje?
Una smile nini?
Unang'ang'ana unaenda step 1. Kuna wakati nilienda mpaka nikaenda nikajua manzee nimeingia. Ndio nafika kule mbele sasa pale kwa kwenda kupimwa mkojo. Unajua umetoka mbio nini nini, unajua naambiwa bana imekataa.
Inakataa. Au uko na susu vizuri.
Kuna susu na susu na tupa huko. Lakini sasa ni wanaangalia vitu fulani.
Unajua mimi hutupa hapa.
Ila wewe ushazeeka. Wanaangalia pia hiyo mkojo iko na components gani.
Yes sir. Oh, wanaangalianga.
So but nisiende kwa hiyo barabara, tuachane na hiyo.
Kweli.
So niliporudi nilienda nikarudi church. Nikakuwa na wakati wangu tu mimi peke yangu na Mungu, hata sikutaka pastor kuniombea. Ni mimi.
Kuna mtu anabisha, nataka kuangalia.
Oh.
Ama
Hebu angalia kama ni upepo.
inaweza kuwa ni upepo. Kuna mtu ambaye ako hapa. Director za Zoom huko usimwonyeshe, anataka kuonekana aingie hapa ndani. Aingie ndani kabla tumalize.
So nirudi kule nikakuwa na one on one session na Mungu.
Yes sir.
Na nikasema Mungu ataniamulia kwenye nitafanya. Kama nitapata hii kazi ama kama sitapata hiyo kazi nirudi wapi? Nimalizie.
Ukaachia yote Mungu.
Kaachia yote Mungu.
Amina.
Lakini ukielekea recruitment yenye nilikuja kuchukuliwa nikiwa nimelala baada ya kuomba, nilijiona kama nimevaa kitu.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi na Amina.
Ati huyu Yesu mpa sifa. Yes, so it happened. Nilipoenda kule, kusema kweli, mbio number 1.
Ulipoekelea yote kwa Mungu, ukamwachia Mungu ukasema yote ni yako.
Mimi mbio sijui pati ya kumaliza, nilimwachia Mungu. Of course nilikuwa napiga mazoezi kidogo kidogo kwa barabara, road work asubuhi hivyo hivyo. Lakini ile siku tulipofika kule, ile sprint ya mwisho kwenda kumaliza kiwanja, ilikuwa naenda 12 laps.
12 Watu
Yeah. Kuzunguka, unaona jamaa anahesabu. Lakini hiyo lap ya mwisho hiyo nilikuwa niko namba 7 kutoka nyuma, nikaona kwani nitapoteza
Namba
namba 7. Nilisprint nikaacha watu wote na nikafungua gap na nikamaliza mbio.
na sinasikianga ati namba 1 huwa achukuliwi, ati anaambiangu anaweza potea na bunduki
Hiyo ni mshene tu.
ama ni muhahi ya watu.
Unajua sasa, unajua pia kuna watu wanaangalia. Unaona watu wakati umati ulikuwa umejaa. Kwanza wamenishangilia sana kile wanataka kuona huyu jamaa amekuwa na bwana atachukuliwa ama atabaki. Watu walikaa mpaka dakika ya mwisho. Wakaonyesha bana, nime certificate ndio hii, mimi karatasi nishapatiwa kusonga.
So wewe ni wale ofisa wenye wanaambianga mtu nikwambie potee.
Mimi ukitoka hivyo nakunja, naanza kukunja longi, nakwambia enda. Nakunja hii, nianze kukunja hii ingine ukienda.
No.
Ukipiga kona mbili na mimi naanza kufuata.
Sawa mkubwa.
Hata saa hizi kifua iko sawa.
Napenda sana kuona skills zako kwa hii kazi. Huyu jamaa ametusumbua.
Napiga zoezi. Wewe jaribu.
Alikuwa amesema wako na nyuki. Mara acha nikwambie kweli. Huyu jamaa hata sijui vile kwenda na Jomba akakwama. Walikwamana na msichana akaanza kusema tena Mombasa. So hata sijui kama after kuachiwa hii interrogation.
Na ndio nimesema sitaki hiyo msichana karibu kabisa, sitaki. Nataka kufanya kesi yangu peke yangu. Sasa huyu atatupeleka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi nimekuwa na yeye session one on one ya huyu. Na ameniambia mambo mingi sana na atazidi kuniambia. Na ameniambia atanisaidia mpaka mwisho.
We.
Sibembelezani na mtu.
Director, hiyo simu yako usinizimie tafadhali juu ya copyright tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
So huyu sina shida naye. Nimekuja tu naye kumleta hapa kuambia kwamba mimi niko na hii case na as from now
Na hii kesi mkubwa nimebadilishwa. Hii kesi imepita kwa mkononi wa ofisa anaitwa Isaac. Ikatoka Isaac ikaenda Charles. Kidogo kidogo mwingine aliyetoa anaitwa Tom.
Nataka
Sasa iko kwa Ben. Mimi naomba kama ni wewe Ben, Mungu amekuteua.
nikwambie hivi.
Mungu asifanye jambo. Tuende tupate Mama Ibrahim. Huyo mama anateseka.
Amen. Amen. Nimekwambia nimetoka kule kama nimepiga maombi yangu na bado tutazidi kuomba. Nataka hii shughuli tukitoka tukifika mahali naweka bunduki yangu kwenye naweka, tunaingia maombi.
Amen.
Hata kama tutaomba kama nimefungua macho, tutaomba na tutoke.
Amen.
Kila step, kila mahali tulikuwa tunafika tunasema hapa ni sasa ni wakati huu, in the next 30 minutes ni maombi. We dedicate that time to God, we pray na tunatoka tunasonga. We will never fail. Na nataka nikwambie hivi.
Sijaipata officer spiritual kama wewe.
Nataka nikwambie hivi. James hajatolewa kwa ubaya. Na hata hajatolewa. Ni yeye mwenyewe kujisikia kwa kaona kwamba sitaweza. Lakini nataka nikwambie bado kule mbele kama nitamhitaji mahali kuja kunipatia backup, bado utamuona. Na sihitaji watu wengi kwa hii shughuli.
Unajua, acha nikwambie kweli, naweza kwambia ukweli mkubwa. Mimi wajua Biblia ukisoma vizuri nasema kuwa mkweli kama mtoto mdogo na utaurithi mfalme wa mbinguni.
Yeah. Amen.
Mtoto mdogo ni mtu ambaye unaweza piga saa hii na dakika ingine akuita daddy. Mimi kuna kitu ashasahau.
Ashasahau.
Kuna kitu ambayo nimesoma kati ya Charles na Jomba. Charles kuna ile uzito ambayo bado anabeba kwa Jomba. Sababu naweza taka kupatia story. Hata hiyo story nakumbuka bunduki yako ya kwanza ilipotelea kwa hiyo kesi.
Yeah. Yesu unaona.
Charles kuna uzito bado na kwanga amebeba nayo kwa Jomba.
Ameniambia kila kitu.
Huyu Jomba mwenye unasikia kitambo, si saa hii, alikuwa mchawi, mtu ambaye alikuwa anapitia mengi, alikuwa ametutesa.
Alikuwa mganga.
Charles bado nakuanga na ile ugumu ya kumsamehea. Na hata akinipigia simu akaniambia, mimi nataka nikupatie ofisa ambaye mtafanya kazi na yeye, ambaye anaelewa kila kazi, ambaye ananielewa hali yangu. Sikujua ni nani, lakini nilipoona tu ni ofisa Ben, mimi nilijua utaelewa kila kitu na utajua. Mimi najua utaelewa Ofisa Isaac, Utaelewa Jomba, na mimi najua tutafanya kazi. Mama Ibrahim anateseka.
Huyo mama ameteseka sana. Mimi hata niko na uchungu kwamba huo muda umepita wote. Ni nini kimekuwa kinafanyika like hangepatikana haraka? So sitaki nijigambe sana. Kitu kile nimewaambia.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV,